Leleruk James, MCA Suguta Marmar Ward, Minority Leader.
Bwana asifiwe. Naitwa David Lokushula, MCA Lodokejek Ward.
Jina langu ni Mheshimiwa Sarah Lekrenye, nominated MCA from Baragoi, Alberta. Asante.
Bwana Yesu.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina Mheshimiwa Jane, asante. Bwana asifiwe. Lenyakubiro Charity, nominated MCA kutoka Wamba.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Stephen Kagiri, nominated MCA hapa Maralal.
Mungu asifiwe. Mimi ni Mheshimiwa Lawrence Lorinyei, MCA National Ward kule Baragoi.
Kesupat Nkai ngata pookin, Mheshimiwa Nareyo Stacy, Youth Representative.
Jonathan Lemosa, MCA Nyiro. Thank you.
Keisupat Nkai ngata pooki. Kaji Mheshimiwa Janet, nominated MCA kutoka Wamba. Asanteni.
Mrs. Yesu, tumsifu Yesu Kristo. Kaunda le nambara sio MCA Losuk Ward.
Tumshukuru Mungu. Naitwa Lento Kunya Christopher, MCA Wamba North Ward.
Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Esther Lenolkulal, nominated MCA. Asante.
Mungu ni mwema kwa
Majema. Lenongram James, MCA Bawa Ward.
Mrs. Laitorian Jackson Lelengeju, MCA Wamba East Ward, Deputy Speaker.
Asante Speaker. 1 minute.
Kesupat Nkai ngata pooki. Kwa majina mimi naitwa Stephen Lenamarle, mimi ndio Speaker County Assembly. Thank you very much, Your Excellency, kwa kujiunga na sisi leo, na we don't take that for granted. MCAs wako hapa. Jana tukiwa Amboseli tulisema kwamba MCAs wetu walitangulia kwenda kuja kukukaribisha, and that's why you see them here. Tunasema asante sana, asante kwa kuja hapa, tutang'ang'ana. Thank you, Chairman, kwa kutualika sisi wote. Tutang'ang'ana tusaidie kanisa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Ningependa kualika viongozi wetu ambao walikuwa wamechaguliwa hapo awali, mkuje tu msalimiane. Tafadhali Lentoimaga, former governor wetu, karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Lentoimaga Alois na ninasema kwamba Your Excellency karibu, na pia nasema kwamba tutoe pesa kama vile Bishop ya Mount Kenya South alisema.
Niko mfupi. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, karibu Samburu. Sisi tuko pamoja na wewe. Kuna kitu moja tu ningeomba niseme. Tumefurahi zaidi kwa ile umetufanyia. Ile tutaona kesho, tuko na watu 8 umetuandikia. Tunafurahi zaidi na tuendelee namna hiyo. Tuko pamoja.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba amerudi. Sio ule baba alienda kwa baba. Baba wa Samburu amerudi. Your Excellency, Rais wetu, karibu sana. Unajua sisi hata tumeshindwa kukuzoea kama rais. Wewe tunakuona kama ndugu, tukitembea barabara tunakukanyanga kwa sababu tumekuzoea. Hata wakati Lati alipanga kuja kukuona, Bishop alitupata Lati akitoka Baragoi, alipoteza shemeji yake Leon Turukan. Wakati alifika, Your Excellency alikubali na akakuja State House hata na hiyo huzuni. Na ilikuwa almost 2 months ago. Diary yako ilikuwa imejaa. Ukasema kwa sababu ni Samburu na ni kanisa, Ume squeeze na leo tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya urafiki. Hatutaongea sana, najua bado tutaenda Baragoi, tutakuwa na wewe. Rais atalala Samburu, so tutazoeana mpaka kesho. Tumpigie makofi. Ya leo ni kutoa pesa, askofu, bishop, shukran. Lakini uzuri ulihesabu hii viti ya pande hii, ya pande hii pia ni hustlers, lakini tutatoa pesa. Mungu akubariki.
Asante sana. Kuna MCA wetu wa hapa Maralal Ward, tafadhali ni jina tu.
Asanteni sana. Hamjambo. Esirian Poki, Mtukufu Rais, kwa niaba ya watu wa Maralal, naomba nikukaribishe ujisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Joseph Loloju, the sitting MCA. Asante.
Thank you very much. Unaona nitapata bonga points. Naharakisha watu. Ningependa kukaribisha viongozi ambao sasa wako kwa viti. Najua tutakuwa na nafasi nzuri sana na rais kutoka leo saa 8 kule Baragoi, kesho na hata kule East na hapa, na tutazungumza mengi mambo ya maendeleo wakati huu, lakini kama vile Bishop alisema, the most disciplined county is Samburu County. Tunajua wakati wa kanisa, tunajua wakati wa mazishi, tunajua wakati wa harusi, wakati wa siasa pia tunajua mahali ya kukanyangana rais, lakini sio hapa leo. Kwa hivyo ningependa kumwalika nominated senator ili aweze kuja, aweze kuzungumzia kanisa. Na viongozi wengine hata ndio to save time, Mheshimiwa Eli, Mheshimiwa Lento Imaga, Lento Ijoni, tafadhali tuanze tu kukaribia because of time.
Tumsifu Yesu Kristo. And Super Sambur. Your Excellency, all protocol observed, wachungaji, habari zenu. Mi naitwa Seneta Ezena Lemaletian na mimi nakuanga natoka hapa Milimani, kwetu ni Milimani Lakiringai Village, na nimekuwa nikienda kanisa yenu ambayo iko Milimani, hata sikuwa nimejua ni ACK same na hii. I was just coming to follow my colleagues. But I'm so happy to be here. The last time tumekuwa mchango ya kanisa ya Milimani tulifurahi sana. It's a very different experience and I really enjoyed because mimi ni Mkatoliki, but tunashukuru Mungu leo tuko hapo kuwasaidia na Mungu atakuwepo pamoja na nyinyi. Imesemekana kwamba whatever is good is from the Lord. Na sisi Wakatoliki tunaamini kwamba chochote tunatoa na moyo mkunjufu kwa ukarimu, Mungu atabariki. Chenye unatoa na kinyongo, Mungu atabariki. Ukilala njaa ndio utoe, Mungu ataongeza. Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Hebu tusalamiane. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Jackson Lekumontare, MP wa Samburu East. Nampenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Rais, mimi nakushukuru sana kwa kusimama na kazi ya Mungu. Hii kazi ya Mungu, na nataka kusema Bishop, sisi tumefurahi na mahubiri, lakini sisi ni watu ambaye tunaelewa hii kazi ya Mungu. Kama kuna watu ambaye wanapanda hata katika kazi ya Mungu ni waheshimiwa. Na Bishop, kwa kanisa siku ile watu walitoa sadaka. Yule mama ambaye alitoa pesa kidogo ndio imesemekana ametoa pesa mingi. Kwa hivyo nataka na unajua kuna watoto kwa kanisa, kuna watu wakubwa kama sisi tumezoea nyama. Ukiwa na ile pesa uko naye leo, tujenge kanisa, na hiyo ndio Mungu atabariki. Usibakishe shilingi moja kwa sababu una 10,000, lete yote. Asanteni, Mungu awabariki.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the President, Bishops wetu, kanisa, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Eli Letipila, mimi ndio mjumbe wa Samburu North. Your Excellency, najua.
baadaye tutakuwa na wewe Baragoi. Hapa leo tuko kazi ya kujenga nyumba la Mungu. So mambo mengine yote baadaye tutaongea na pale mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Pauline, alafu tukue na senator. Mimi nitakuwa nimemaliza kazi.
Baba Askofu, maaskofu wote wako hapa, wachungaji, Your Excellency the President, viongozi wetu wote wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. Asante, naungana na viongozi kukaribisha Your Excellency. Tunasema karibu Samburu na tunasema asante kwa mengi ambayo umefanya Your Excellency, maendeleo umefanya hapa, na tunashukuru pia kwa kutembea na Wakristo wetu katika ujenzi wa kazi ya Mungu. Ninajua wewe ni Mkristo number 1 na umekuja hapa ili tuweze kusaidia hawa Wakristo wetu wa ACK. Nakumbuka mwaka uliopita Bishop, kwa sababu nilikuwa hapa kanisa yake kwa mchango, alisema tunatarajia kufanya harambee hapa na ninataka nothing less than the president. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa statement ya Bishop Lebarlaya. Na nashukuru Mungu leo kwa sababu huko hapa na ile matarajio yote ambayo wameweka mbele ya Mungu, mimi najua tutaenda kufanya yale tutaweza na tutatembea nao katika hii safari. Kwa hivyo tunasema asante, tunakushukuru president wetu, tunashukuru kanisa na muungano ya Wakristo wote ambayo wako hapa.